Mchangiaji wetu mwingine Mheshimiwa Venant Protas, ajiandae Mheshimiwa Gezebuka, ajiandae Mheshimiwa Zuena Bushiri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuwa miongoni wa kuchangia katika bajeti kuu ya serikali ya mwaka 22/23. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza kwa kuipongeza serikali ya Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, na pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri bajeti ya mwaka 2021/22 ambayo bunge lako tukufu lilipitisha kwa jimbo langu la Igalula imekwisha fika kwa 100%. Hiyo niwapongeze sana serikali kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Zimebaki chenchi kidogo tu za wahisani, sasa sijajua zimekwama katika mlengo gani. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kuipongeza serikali, leo tuko katika bajeti kuu ya 22/23 ambayo tutakwenda kuitekeleza kuanzia Julai 1 mwaka 2022. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na pongezi nzuri, lakini mimi nilikuwa kidogo katika hotuba ya bajeti ya waziri kuna mambo ambayo nilikuwa nataka tuyazungumzie kama wananchi na nchi kwa ujumla. Jambo la kwanza ni kupongeze Mheshimiwa Waziri kwa kupunguza tozo ya miamala ya simu ambayo ilikuwa ni changamoto na ilileta taharuki, lakini Mheshimiwa Rais baada ya kusikia kilio cha Watanzania alipunguza hiyo tozo, na baadaye kwenye bajeti yako hii imeonyesha kuwa utapunguza. Lakini tunataka tujue kama Watanzania, kwa sababu tulipitisha, tunaenda kukamilisha mwaka mmoja tangu tumeanza kuchangia hizi tozo. Tripu ya kwanza ulikuja ukatuambia tumekusanya mabilioni ya fedha, tukaona kwenye TV, lakini baadaye tukaona kimya. Sasa tunataka tujue haya makusanyo mpaka leo tulikusanya shingapi, ili sasa tuwapongeze Watanzania ambao walivumilia maumivu na nyie baadaye mmekuja kuwaondolea kwa sababu ya hali ya kiuchumi. Lakini jambo la pili, mimi nikupongeze pamoja na kuendelea kuwaona Watanzania na kuwapunguzia makali Watanzania wetu. Mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, katika bajeti yako umejikita sana kuwapunguzia mzigo Watanzania, lakini umeenda zaidi ukasema baadhi ya milolongo iweze kupunguzwa ili wananchi waweze kupata fursa na tunu na maendeleo ya serikali yao. Mheshimiwa Waziri, ulisema vizuri wananchi wanasafiri umbali mrefu kwenda kufata huduma, na hii umeiweka vizuri sana, ukasema baadhi ya vitambulisho viweze kutambulika. Lakini Mheshimiwa Waziri, mimi nikuombe kuna kundi kubwa sana la machinga na bodaboda, na hapa umeliweka vizuri sana, lakini bodaboda ndio wengi zaidi katika maeneo yetu ya vijijini. Lakini sasa mimi nashindwa kuelewa, anaoendesha lori leseni yake ni shilingi 70,000, anaoendesha kilikuu 70,000, anaoendesha bodaboda 70,000. Mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, hebu punguza hawa watu wa bodaboda ili wasikimbizane na polisi, iwe tu tozo shilingi 20,000, utakuwa umewasaidia sana na wataacha kuwa wanawakimbia polisi na kwenda kufuata huko leseni, kwa sababu unakuta mafunzo 80,000, leseni 70,000, kabla hajaanza kazi 200,000 imeisha. Sasa unakuwa umemsaidia au umemsababishia hasara, kwa sababu hiyo hela ingeweza kuwasaidia wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nijikite kwenye mambo mawili au matatu katika bajeti hii. Kwanza nikupongeze Mheshimiwa Waziri kwa kutambua sekta ya kilimo, na nimpongeze waziri kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya. Na Mheshimiwa Rais amesema ili kuweza kulikomboa taifa lazima tujikite kwenye sekta ya kilimo, na bajeti tumeiona imeongezeka maradufu katika sekta ya kilimo. Kazi yetu sisi kama wabunge kwenda kuwahimiza wananchi wetu kuweza kwenda kuitetea sekta hii. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2021 mkoa wetu wa Tabora ulizindua kitabu ambacho walikuja mawaziri wengi, ambacho kitabu hicho kilitangaza fursa mbalimbali zilizoko katika mkoa wetu wa Tabora. Na ninakumbuka Mheshimiwa Bashe, leo ni waziri wa kilimo, alikuwepo wakati huo kama naibu waziri, alishiriki katika kongamano hilo la kufungua fursa, na kitabu hicho kipo na kumbukumbu ya serikali ipo. Walitambua Waliomba mkoa wa Tabora uweze kutengeneza block farm mbalimbali ili ziweze kusaidia wananchi katika sekta ya kilimo. Lakini baada ya kuondoka tuliweza kukaa kama halmashauri, wakapendekeza eneo la Kalangasi, kata ya Tula, jimbo la Igalula, itengenezwe block farm ya korosho. Mheshimiwa Naibu Spika, cha kushangaza tulipitia michakato yote ambayo ilikuwa kwa utaratibu wa mujibu wa sheria, na baraza la madiwani lililizia kuwa Kalangasi sasa tutakwenda kutenga ekari 15,000 itakuwa block farm ambayo tutalima kilimo cha korosho. Lakini cha ajabu imeingia mdudu asiyejulikana, sasa imeanza kupigwa danadana, block farm hile haijulikani kama ipo au haipo. Wanataka waweke kilimo cha kuweka mizinga ya asali. Mheshimiwa Bashe, wewe unatoka mkoa wa Tabora, hebu naombeni mnitajie nani ametajirika kwa asali anayetoka mkoa wa Tabora. Wananchi wetu wengi, matajiri wengi wanatajirika kwa nafaka za chakula. Sasa tunakwenda kuweka kilimo cha asali. Wananchi wa Kalangasi waliweka block farm ya korosho, wameutunza msitu kwa muda mrefu sana, lakini Mheshimiwa Jafo alikuja pale ziara akasema huu msitu muhimu sana. Sasa mimi nashindwa kuelewa hizi serikali zinakuwa zinawasiliana. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo anataka block farm, Mheshimiwa wa Mazingira anasema hii msitu utunzwe kwa sababu ya mazingira. Sasa mimi niiombe serikali, wananchi wa jimbo la Igalula, kata ya Tula, kijiji cha Kalangasi wako tayari kushirikiana na serikali kuweka block farm ya korosho, na wako tayari kushirikiana na serikali kwa kila hatua ili kuhakikisha mradi huu unaleta tija kupitia halmashauri yetu na kupitia taifa na kuingiza pato. Mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo yuko hapa, kupitia majibu ya serikali tunataka tujue tunapoondoka kwenda majimboni tuondoke na kauli moja, kwa sababu wameshaanza TFS kwenda kupima eti lile eneo lile la uhifadhi, wakati miaka yote tangu uhuru hawajawahi kwenda kule. Wananchi wamehifadhi kwa kutumia gharama zao, leo wanaenda kupima kule nini? Na sisi kama wawakilishi wa wananchi tunakataa na tunalani na wasisogee tena huko kwenda kupima eneo hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, nadhani watakuwa wamenielewa. Lakini katika kufungua uchumi wa mkoa wa Tabora tumepewa fedha nyingi.
Taarifa.
Taarifa.
Ninataka kumpa taarifa mnenaji kwamba hali mabadiliko ya tabia nchi duniani yamekuwa ni mabaya sana na mvua zimekuwa zikipungua mwaka na mwaka. Kwa hiyo kuna muhimu wa serikali kuendelea kutunza misitu. Kwa hiyo nimeona kutumia neno kusema walaaniwe ni kosa, kwa sababu nchi inateketea na dunia inateketea kwa sababu ya mazingira. Asante sana.
Mheshimiwa Venant.
Kwanza hilo neno la laaniwe sijalisema, yeye ameongeza chumvi. Misitu Tanzania iko mingi.
Mwisho wewe sema tunaipokea au ipokee, vitu viwili tu.
Mheshimiwa Naibu Spika, siipokei kwa sababu mbalimbali.
Endelea na mchango wako.
Jambo ninalosema, uhifadhi upo, misitu ipo, waende wakahifadhi kule. Wananchi hao walihifadhi kwa miaka yote, saizi wanakuja kufanya nini? Kwa hiyo tunataka kilimo cha korosho. Usinipoteze kwenye mada yangu, Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa
Haya, nakushukuru. Kanilia mda wangu.
Gezebuke, jiandae Mheshimiwa.